Hadi jina.
Wakonfirmie jina, lete, geuza hivi ndio jina ionekane vizuri.
Hadi jina inaonekana. Yeah.
Jina ndio hii hapa hivi. So ndio mwanze kuongea hapa, mkiongea mnaongea ni kama
Inaonekana hadi jina. Everything. So
Mtu anaamka tu anakuambia ati acha nishughulikie vitu zangu kwanza, alafu hizo maneno nitaangalia baadaye. Like for real, mi ni mtoto wa mtu pia. Venye wazazi wako wanamuongelesha wanataka mtu fulani, hata mimi wazazi wangu they want the best for me.
kiasi ionekane hizo uzi.
vizuri tu. Inaonekana? Hello, hello, hello. What's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, ukiangalia hapa hivi tumeweza kumtembelea Farida. Kuna Ramsey hapa. So some of you mmekuwa mkiuliza like Levyne, hata kama ulimaliza Shedi wakarudishiwa vitu zao, Farida anaendelea vipi? Tumemwacha kwa hospitali, anaendelea vipi? Na I think jana mliweza kuona the episode ambayo Shedi alienda kwa wazazi. Ramsey tulikuwa naye akasema kwanza acha Shedi kwanza kuenda wazazi, mwanzo akienda huko ataanza kuletana juu. So watu wengi wamenisugggestia wakaniambia like Levyne, please. Unaonyesha hapo kuna paka inakuja hapo, sijui natafuta nini hapo. Unaweza kaimulika? Eh? I think tuliwa mganga.
Inaenda kwa
So I don't think. So guys, iko hivi, tumekuja hapa hivi, Farida ameweza kuniita hapa hivi, akasema kwamba kuna kitu anataka kuongea. Na mkiweza kuangalia Farida hapa, situation yake si nzuri vile, na Ramsey, I think wanaweza onyesha kwanza. Unajua kuna watu wengine wanasemanga like kama sasa kuna stories zinaendelea kwamba eti hizi vitu sijui si ukweli si nini nini, so it's better uonyeshe kwamba ni ukweli aliumia, alienda akaoperatiwa and everything.
First thing what ni Farida, sijui kama inaweza onekana, songesha tu kamera kiasi ionekane hizo uzi.
Vizuri tu inaonekana, yeah. So Farida ako hapa hivi pole pole na ana recover and we are praying kwamba anaendelea kurecover.
Okay.
So tuko hapa hivi, nataka kusikia Farida anataka kuniambia nini mwanzo. Shedi anasema hamtaki.
Kwanza first thing before Farida aongee.
Eh? Salimiana kwanza bro. And meanwhile guys, kama huja subscribe at LevyneTV, please subscribe, like hii video afu niachilie comment hapo chini.
So guys, hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mimi nasema bana niko poa as long kama sahii namuona Farida amekaa hivi, naweza sema by the way ni kitu ingine amazing sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Secondly, hata kama tulisema tutakuwa tuna pay attention kwa haters, but to me lazima nita pay attention kiasi cause it is a must kwanza ni address the way mnani address, unaona? Kuna watu hata wewe hizo comment najua umepatana nazo on my side, wanasema kuwa mimi na try kuforce brother yangu aoe Farida, ati mimi ndio nifanye nini nipate urahisi wa kufanya nini wa kulala na Farida. Naweza kuambia wewe kama akili yako inakwambia hivyo, jua akili yako haina akili. Sijui kama umeelewa kitu nimekuambia, cause wewe ukiangalia condition hiyo msichana saizi yako, saizi hizi ni vitu zake nimebeba na kuonyesha saizi zote mpaka hapa juu unaona bashi imeandikwa Farida nani, kila kitu hadi x-ray ni niko hapa, kila kitu nataka nikuonyeshe na nitakuonyesha, so that ndio ukikaa hapa hivi before utamke kitu kuje uonge kitu yenye unaona like wewe unajua mnatoka tu unaropokwa. Unaropokwa tu unasema mara sijui Levyne anafanya vitu za uongo mara nini nini. Sawa basi Levyne anafanya vitu za uongo, basi hii ni kitu ya uongo. Hii ni kitu ya uongo. So before ukuje uongee kitu, kuwa kwanza enda kwanza ukae chini, kama we haters osha kwanza matako yako, ndio ukuje kwanza ukae chini upate nafasi ya kuja kuongea kitu ya muhimu.
Umeamulia haters leo.
Like sasa mbona like bro, hii kitu inauma bana.
Acha nikwambie bro, first thing vile tunasemanga and the time we started this thing. Kuna watu ambao watataka uendelee na kuna watu hawatataka uendelee. So we both need hao watu wanataka tuendelee na wenye wanataka tuendelee. So once mtu anataka like anataka your attention, atakuja comment vibaya na ni hater.
Sikatai.
So the thing I'll say ni kwamba bro, just wachana wao.
Sijampea attention. Yeah.
Ni kitu mbaya lakini wachana wao, wazidi kuongea watachoka.
Yeah, so we hater, endelea tu kuongea hivyo venye unaongea, lakini kwa wale fans wenye pia mna put maombi kwa Farida na kwetu sisi pia, Mwenyezi Mungu awajalie sana awaongezee, yani aongezee nguvu.
Na wewe Ramsey wewe ndio umenisuggest ukaniambia Levyne, hata kama ulikuwa umeamua kuachana kesi, tafadhali fuatilia.
Unaona? Yeah, mimi ndio nimekuambia hivyo. Kwa sababu gani nimekuambia hivyo? I know, mimi najua brother yangu.
Na wazazi pia ulisema nifuatilie.
Walifuatilia. Hata jana ulishuhudia venye wazazi walikuwa wanaambia bro. Unaona? Wanataka Farida. Sasa mimi niliona huyu msichana like venye ever, apart from yeye mguu, kwa tumbo kuna alama. Mwanamwacha aende nani? Na hizi issue zote zenye ziko hapa hivi, si ni ndiye amekosa? Kama angeenda kutafuta huyu msichana hizi vitu zote zingetokea bro. Huyu msichana sasa angekuwa kwa normal life yake.
Sasa angekuwa kwa normal life yake. So bro, wacha nikwambie, mimi ni mdogo wako, lakini kitu nitakwambia ni kitu kimoja. Najua utaona hii. Na sasa hivi mimi nimekubali aende venye ako hivyo, venye ako hivyo nini? Ushago hivyo. Eh? Wacha kwanza deal na wazazi. Na nitaenda ushago, nitaenda. Eh? Nitaenda na nataka hata ikanzi ikiwezekana ikiwa nzuri sana pia, unajua amenipotelea sana. Unaona? Amenipotelea sana.
Amepiga misuli.
Ningetamani sana unaona hizo nini venye umeingia hivyo kwa miwa hivyo. Ningetamani tupatane na wewe, nataka nikuaddress, nikuambie face to face ukiwa umeniona. Na hiyo sitaki eti ikuwe hidden ama ikuwe ni private meeting mpaka wana family. Mimi nataka nimwambie ukweli pia nyinyi mkisikia. Cause hii si kitu rahisi bro. Si kitu rahisi. Huyu msichana anapia sasa anaenda sasa hizi vitu mingi zenye msichana angefanya sasa hizi zenye amekaa hapa hawezi fanya. Ni vitu mingi sasa hivi msichana hawezi fanya. Sasa hizi amekaa hapa hivi venye hata unaona like tuko shags kwa kina huyu msichana. Wewe unafikiria like imekuwa rahisi hivyo? Sasa hizi huyu msichana ingekuwa sasa hizi, wacha venye sasa hizi ako shags. Wacha sasa hizi anapatia wazazi wake mizigo. Sasa hizi ingekuwa sasa hizi nafaa kuwe karibu na yeye, akuwa amekaa na yeye kwa nyumba. Eh? Au mnaona tu like nikiongea mnasema ati niko after kulala na Farida. Ningekuwa like after kulala na Farida, kwani mimi kitu kimoja niliwaambia hata Saly vitu zote zilikuwa zinatendeka, zilikuwa zinafanyika kwa kupenda kwake pia. Ilikuwa like hiyo pepo yenye ilikuwa hapo katikati ilikuwa inafanyika ujinga yote inafanyika. Mimi hapa najaribu kupigania haki ya Farida. Si kwa haja na Farida. Guys, tukuangenge serious sometimes. Na wewe pia bro, itabidi sasa umekuwa serious na before hata hiyo nini yako, vitu zako zenye una process nini nini zenye unashughulikia urudi kazi. Before urudi kazi, hiyo kazi inafaa urudi. Ndio upate blessing mpaka za wazazi. Ndio uende ufanye kazi ukiwa na amani. Utakuwa pia umfanyie msichana ako na amani. Huyu msichana sasa hata kaa kila time anatoa machozi, mimi ndio anapigia simu kwa anajua mimi ndio niko karibu na brother yangu, unaona? Machozi kwanza machozi ya mwanamke ni machozi ingine mbaya sana bro. Huyu msichana analia kila time. Kila time mimi ndio nampigia, ananipigia simu, mimi ndio nampigia na mcheck. Like hata kama Levyne alikuwa amemaliza hizi story, but Levyne, mimi nitakwambia hujamaliza hizi story bado. Mpaka uhakikishe huyu msichana ako pamoja na Shedi. Unaona? Mimi na mimi Shedi sitakuwa side yako, niko side ya wazazi. Mimi sitaki tudanganyane na wewe. Mimi niko side ya wazazi. Vitu zote ziko hapa, Levyne unaweza watolea waone. Everything iko hapa hivi. Kila kitu iko hapa.
So I don't know kama inaweza fika.
Cause
So the thing tuliambiwa kwamba the time Farida alikuanga kidnapped, there's something alienda akawekewa kwa mguu.
yeah.
So kuwekewa kwa mguu ilibidi ameenda akatolewa, that's why mnamuona in this condition. Don't know. Kamera person inaweza kuja? Inaonekana vizuri. Ni kama alivunjika, so they had to kumwekea this, walienda wakamwekea bolt kwa mguu because alienda akafanyia vitu zingine mbaya zaidi. Inaonekana hapo hadi jina.
Wakonfirmie jina, lete, geuza hivi ndio jina ionekane vizuri.
Hadi jina inaonekana. Yeah.
Jina ndio hii hapa hivi. So ndio mwanze kuongea hapa, mkiongea mnaongea ni kama
Inaonekana hadi jina, everything. So Farida alienda akafanyiwa vitu zingine hapo ambazo zilikuwa mzuri, but tunaomba kwamba the time hata mliona tukimtoa kwa mganga hakuwa anaweza kutembea. For now anatembea na alienda akaweka that thing, so tunazidi kumwombea aweze kufeel poa, si ndio?
kwa sawa. Na ndio mjue penye napitia. Mimi ningependa tu Farida mwenyewe aongee, at least kama anaweza hata acha message ile hata kama ni kidogo awachie, cause si mimi sifurahii, alafu mnakuja hapa mnaanza kuongea venye mnaongea.
Farida, mambo ukoaje?
Yes, poa sana. Niko poa.
So unajua sisi tumekuja kuangalia hapa hivi. I wish tungekuja na Shedi hapa lakini ameenda ushago and you know that. Umeniambia madhe amekupigia simu.
Yeah, amenicall but imeni hurt vitu zenye anasema.
Acha kulia, acha kulia, usilie.
Kulia kulia si solution. The thing tuko hapa hivi ni kutry kusolve, sawa? So Shedi anasema vipi?
Ati hanitaki. I'm going through all this juu yake and then mtu anaamka tu anakuambia ati acha nishughulikie vitu zangu kwanza alafu hizo maneno nitaangalia baadaye. Like for real. Mi ni mtoto wa mtu pia. Venye wazazi wako wanamuongelesha wanataka mtu fulani. Hata mimi wazazi wangu they want the best for me. And saizi nakaa hapa Shedi hata ako like ati acha nimalize vitu zangu. What about me? Nimekaa hapa in this situation juu yake, juu ya mapenzi niko nayo kwake. And anasema hivyo, imeni hurt, like I just feel bad.
There's a point ulisema kwamba Shedi alikuwa anajaribu kumguzia asali tena.
I don't feel like talking about that.
Eh?
Like na inaniuma, like for real.
Bro, Shedi ni kama nataka Saly bado.
Ona mimi kulingana na akili ya brother yangu mimi najua. Uliai amka ukapata cha ugali ulipika usiku, asubuhi inakuanga baridi. So brother yangu kuna time akili inachemka, ikifika masaa ingine inapoa. Sasa ina function hivyo, mnichukie mkitaka mnitusi, but mimi namwambia ukweli.
Eh.
So watu wenye mko after yeye ama mna msupport, sawa, sikatai, si mbaya. Ako na uzuri wake, si ndio? Amenisaidia pakubwa. Lakini mahali pa kutaka kuacha huyu msichana juu condition huyu msichana ako nayo, acha nikwambie kitu kimoja. Hata Aslay amai sema mkono sijui ambao mkono wa mtoto sijui ambao umeumia usiukate. Unaona? So asichukulie saizi ugumu msichana ako nayo saizi hapa hivi, akasema hamtaki juu unaona Saly penye yako amemwagiwa wazungu wake huko na wale waganga wake huko amenona nona huko matako zao, unaona kama unawataka, ukafikiria like nitakusupport. I can't support you kwa hilo. Na hilo nakwambia for free. Either unichukie unipende, nitabaki kuwa brother yako, na kweli kuna siku utakuja kujua nakwambia ukweli. Na wale wenye mko side yake mnasema achana na Farida. Cause watu wengi wanasema eti siwezi chagulia brother yangu mtu nitaona. Sasa ndio nawaambia, si ni nyinyi mko hapo na mimi nitamchagulia na wazazi pia watamchagulia na nothing yenye mtafanya. Nawaambia na kuanga mzuri na kuanga mpolite, mtaka mnichukie mnichukie.
So what I'll say ni kwamba mimi sitaki tukaa hapa hivi tupige story mingi. The thing is tumeongea na Farida, tukajua venye Farida anaendelea. So what we'll do next ni kwamba nitakuita kikao wewe na Shedi. Shedi akitoka ushago na kuita kikao.
Na hiyo kikao ndio nataka, hata ikiwa saa 8 za usiku, saa 10 za usiku naitaka. Unaona hiyo kikao ndio nataka. Wacha hivyo venye anaenda. Ndio ule hata mama ungempiga makofi zingine mingi, ungembeba tu mrushe penye unamrusha, kwa vitu zenye anaongea hata mimi sioni kama zina make sense. Sioni kama zina make sense. Bro, tutaelewana na wewe ama tutarudi kule na wewe meza moja kama kweli umeelewana na Farida. Sikudanganyi. Wallahi billahi na hapa.
So Shedi nitamtafuta na we know how to talk. So mi sioni haja tukuwe na maneno mingi hapa hivi, tumemaliza. Farida ako hapa, tutaongea na wazazi wake, then we'll know what next. So Farida, mimi niko hapa, I'll make sure nitafuatilia kila kitu.
Yes.
Sawa?
It's okay.
Nitafuatilia kila kitu na sitaacha. Nilikuwa nimeona nimemaliza kazi, lakini naona bado kwamba kuna kazi.
Nikwambie kitu.
Usiache, usiache.
Eh?
Nikwambie kitu. Afadhali niuze ng'ombe ama nikupatie ng'ombe wewe upeleke kwenye ni Kisii. Upeleke Kisii utakuwa unakunywa maziwa. Lakini kama umehakikisha Farida pia ako safe, venye pia ulihakikisha tuko safe.
Sawa. Farida, any last word maybe Shedi anaweza kuwa na wachu.
Shedi, kama una watch. Hata hivyo venye haters wanasema ati sijui brother yako anataka kunikula. I wish ninge meet brother yako before wewe because ako so mature na wewe ndo mkubwa. I really wish. Na haters keep on saying that. Hakuna shida. But hata mseme nini, Ramsey ako na akili kuliko hata Shedi. For real. Juu Ramsey mwenyewe amekuja hata yeye ndio ananishughulikia sometimes. Saizi umekaa sijui for how long hata hujaniona tangu nitoke hosi. Badala ukuja hapo ukuwe na mimi juu niko kwa hii situation juu yako. So if you are seeing this, just know you should be here with me. Sawa? Hizo maneno zenye unasema ati project project, hautapata blessing kama mtoto wenyewe ana go through this na wewe uko ati unatafuta maisha yako. You won't. Sawa?
So guys, acha nimalizie hapa. Natafuta Shedi, niongee na Shedi nisikie Shedi anasema vipi. So guys, stay tuned at LEVYNE TV. Remember to like this video. Give out your comment. Achilia comment yako. Farida pia fika kwa channel yake, mpatie what you send. Pin comment ya Farida hapo chini. Fika kwa channel yake pia mpatie an advice. In the first comment of this video nimeachilia link ya Farida. Fika kwake, mpatie advice. Ana go through a lot. Shedi pia enda mpatie advice. Kuna wengine naona wanatusi Shedi ama anything. So guys, sisi wote ni binadamu na tuko na upungufu. So kindly let's work this out pole pole. Ramsey naona hapa amekasirika. Farida hapa hivi ako vizuri. Mimi nikiwa hapa pia mimi nasikia ni kwamba roho inauma. Mkiona jana mama Shedi, mama Ramsey pia alikuwa na ana feel vibaya about this. So guys, stay tuned. I'll try and everything to make sure kwamba nafuatilia kitu hadi mwisho. When nilifuatilia vitu za Shedi zikapatikana, vitu za Obinna zikapatikana, kila kitu kikapatikana. The same same way nitafuatilia nijue Kunaenda vipi. Sikuwa nataka kuinvolve wazazi, but sasa penye nafikia inabidi. So guys, thank you so much. Remember to subscribe, remember to like this video na pia.